Leo kuna vijana tulikuwa nao na nyie mashahidi, kwa sababu wengine mlikuwa nao pamoja, wakachomoka 2020 hapo, au hamwajui? Kwa sababu ya kuamini kwamba wanahitaji kupata nafasi. Wengine waonea huruma mpaka leo wanazitafuta, lakini ndio mfumo ambao tumejengewa, na kama alivyoeleza Mansur kwamba tukiendekeza Zanzibar aina hii, maisha tunabakia hivi hivi. Sasa sisi tunataka tutoke hapa. Tutatokaje? Atatueleza makamu. Mimi nataka niwasafirishe 2025 inshallah ACT Wazalendo inaongoza Zanzibar. Baada ya miaka 5 ya awali ya kuongoza serikali ya umoja wa kitaifa, tumefika panapo majaliwa 2030. Rais ambaye ataiongoza serikali ya umoja wa kitaifa kutoka ACT Wazalendo ni rais tutamkumbuka wa namna gani? Na kama alivyosema, kwa kufanya hivyo pia manake inakuashiria ni Zanzibar aina gani tutaka kuijenga. Sasa la kwanza tunataka 2030 baada ya miaka 5 ya serikali ya umoja wa kitaifa inaongozwa na ACT Wazalendo, tumkumbuke rais huyo anayemaliza miaka 5 kama baba wa kuijenga Zanzibar mpya, Zanzibar ya kisasa. Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amlaze pema, alikuwa na dira yake mpaka leo imetukaa vichwani. Mnaikumbuka dira ipi? Kuipeleka Zanzibar wapi? Na sasa Singapore mpaka leo inamkumbuka Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew aliyekuwa waziri mkuu wa Singapore. Katika mfumo wa Singapore, rais sio mwenye madaraka, waziri mkuu ndio mwenye madaraka. Ni kama mfumo wa India vile. Lee Kuan Yew anakumbukwa kwamba ndiye aliyeijenga Singapore ilivyo sasa. Tunataka rais atayetokana na ACT Wazalendo ikifika 2030 tumkumbuke ndiye Lee Kuan Yew wa Zanzibar.